Karibu kwa mara nyingine wewe mpenzi na mwanachama wa UBA. Jina langu ni Nyika Jeyala, The Iringa Finest Fadhili Marco Nyika, na leo tupo kunako dimba la CCM Lake Tanganyika hapa mjini Kigoma. Nipo na mwandamizi, nipo na senior, nipo na mtaalamu anayehusika na kutangaza masuala mazima ya kabumbu, naye si mwingine, ana historia kubwa sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, akiwa amefanya vitu vingi vikatokea, naye si mwingine ni lejendari huyu hapa, ajitambulishe yeye mwenyewe. Karibu sana.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana kukutana na UBA. Ni familia sisi. Kwa hiyo kiukweli binafsi nimefurahi sana kukutana na nyie. Mimi naitwa Pascal Evarist Kabombe na majina mengi. Zamani walikuwa wananiita Mkanye mwanao, na sasa hivi wananiita mzee wa jioni, oo zinakuwa kama 60 pale katikati. Kwa hiyo nimefurahi kufika Kigoma. Hii ni mara yangu ya tatu. Nilishakuja kwa safari binafsi mwaka 2012. Nilikuja kwenye fainali ya Simba na Yanga kombe la shirikisho kama unakumbuka, na nimekuja tena, hii ni mara ya tatu kufika hapa Kigoma, lakini ni mara ya kwanza nimekutana na nyie. Kwa kweli imekuwa ni furaha sana kwangu.
Sawa, Evarist Kabombe bwana, tuingie ndani sasa. Huwa unachukua muda gani kuandaa takwimu za wachezaji, kwa sababu unavyotangaza huwa unakuwa na bashasha kubwa sana?
Kiukweli ni kitu ambacho unajiandaa nacho mapema. Mara tu unapojua kwamba kuna mechi umepangiwa kwenye ratiba imetoka, kuna mechi utatangaza, kwa hiyo unajiandaa mapema na nondo zako. Details za timu, details za michuano. Kwanza unaanza na details za michuano yenyewe. Ni michuano gani? Ni ligi kuu, ni kombe la shirikisho, ni klabu bingwa Afrika, ni ligi. Yani lazima uangalie ni michuano gani ndo unaiandika yenyewe kama michuano. Ukitoka hapo timu gani zinakutana, hatua gani, reference ya hizo timu kwenye michuano miaka iliyopita, achievement zao walifika mpaka hatua gani, mafanikio yao makubwa kwenye hiyo michuano ni nini? Yani hizo zote unaziweka. Nani alishafanya jambo katika wale ambao ni bado wako active, yani mchezaji labda pengine alikuwepo hapa, labda wa Mashujaa alikuwepo kwenye Mashujaa iliondoaga Simba kwenye michuano hii, au wa Simba alikuwepo kwenye mechi ile ambayo walipoteza dhidi ya Mashujaa kule Dar es Salaam miaka ya nyuma 2018 ile. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kwa hiyo unaangalia, okay, masomo ya mashauri labda kama angekuwepo, naambiwa ameenda kozi, yeye alikuwepo kwenye mechi ya Dar es Salaam ile wakiwatoa Simba. Kwa hiyo unafanya hizo reference. Kwa hiyo akifunga unakumbushia kwamba alishafunga pia Dar es Salaam, yani unafanya hizo reference. Lakini unaangalia kwa Simba nani alikuwepo, golini alikuwa Dida yupo, katikati alikuwa Bukaba, Bukaba yupo, alikuwepo. Yani unaanza kutafuta wale wachezaji wa Simba wale. Unaambia Shomari Shabalala alikuwepo, okay, unamuandika kwamba alikuwepo, unajaza Mkude, Mkude hayupo. Kwa hiyo unatafuta hizo reference. Ukishapata details zako, unakuja sasa takwimu kwa mwaka husika. Yani kwa mwaka huo wameshafanya nini, unakumbuka okay, Mashujaa na Simba kwa mfano, wameshacheza michezo miwili kwa maana raundi ya pili na ya tatu, hii ni ya nne. Raundi ya pili walimtoa nani, walimfunga nani, magoli nani alifunga, kwa huyo mtu alofunga leo je alishafunga, linakuwa ni goli lake la ngapi? Kwa hiyo unaweka hizo takwimu zako, unakaa nazo, nyingine unazijua kwa kichwa, nyingine unaziandika, lakini muhimu kaandika, hata kama unajua kwa kichwa lazima uandike. Unaingia na nondo zako, unajua waamuzi wako tayari, kamisa wa mchezo, GC wa mchezo kama yupo, kwa maana general coordinator wa mechi. Vitu vyako vyote ukishaviandaa vimeshakaa sawa sawa, basi wewe uko tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa cha muhimu kwanza ni takwimu. Sasa kuandaa sio issue. Issue unajua. Kwa sababu okay, mimi naandaa kwa sababu navifahamu. Kuna ambaye sasa afahamu, inabidi afahamishwe michuano, historia yake, afahamishwe head to head za hizo timu, afahamishwe raundi zilizopita nani alikutana na nani, nani alifunga. Unabidi uwe familia na hiyo michezo. Ukishajua tu hilo, kinachobaki sasa ni arts, ni sanaa yako ya utangazaji. Kwa sababu vitu ambavyo mtu huwezi kufundishwa kwenye chuo chochote ni sanaa ya utangazaji. Wewe utapewa basic, utapewa guidelines kwamba hii ongea, hii usiseme, hii sio sawa, hiki ni sawa, hiki ni... ila namna unavyo flow ule mtiririko wako sasa, hiyo ni arts yako. Ndio maana watangazaji hawafanani kwenye kutangaza, kwa sababu ni jambo la mtu binafsi, ni kipaji chako wewe, lakini unaweza ukakiboresha. Unaweza kuwa na talent ya utangazaji lakini ukaona wewe ndio umemaliza, basi shughuli yako inaishia hapo hapo. Lakini ukiona una vitu vya kujifunza, pengine pace, kupunguza pace, kuongeza pace, kupanda juu, kushuka, yani ile midondoko inakuwa ni ya kwako, inakuwa tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi ukisema jioni watoto wanajua ni Kabombe. Yani hahitaji wala mtu afikirii tena. Kwa sababu gani? Yani hiyo ni pace yangu na aina fulani ya utangazaji ambao ni wa kwangu. Kwa hiyo kila mtu ana ya kwake, na kwa sababu kila mtu ana kwake, kila mtu anaweza akafanya kitu ambacho kikashika kila sehemu. Kwa hiyo cha muhimu ni kujiandaa vizuri, details zako ziwe za uhakika. Na lazima uziandike, hata kama unajua kichwani andika.
Wewe ni binadamu, kwa sababu kwanza unachukuliwa na mchezo. Mpira ukiutangaza, moja ya tabia ya mpira, ukiwa unautangaza unakuchukua. Yaani akili yote inaenda kwenye ile movement. Kwa sababu ya zile pasi watu wanaenda wanataka kukosa. Kwa hiyo concentration ya nini umeandaa huwa haipo pale, kwa sababu hujui moments nini kitatokea pale. Ndio maana naambiwa lazima uandike ili inakusaidia, akifunga goli unarudi pale. Sasa wakati unapiga zile OO nyingi pale huku unachungulia pale. Na unagundua okay, huyu alifunga alifanya nini? Ndo unajazia nyama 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 nyama, maisha yanakwenda.
Pascal Evarist Kabombe, huwa unakuwa kwenye hali ya aina gani unavyokuwa unatangaza mechi za Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kwa maana viwanja vya mikoani kama hivi, ukitoka labda Stadio de Benjamin William Mkapa na unavyokuja kwenye viwanja kama hivi, huwa ile utayari kwamba kule kuna mashabiki? Dar es Salaam tumezoea mashabiki kwa hivi vilabu lazima wanakuwepo. Je, wewe kujiandaa kwa kulingana na tension ya mashabiki huwa inakuwa ya namna gani ili uende na ile voice ya kutangaza inakuwa kwenye temporize ya kiwango gani?
Kutangaza kwenye mashabiki wengi kuna raha yake. Kuna raha yake kabisa, lakini lazima ujiandae kutangaza pia bila mashabiki. Kuna moments zinatokea za majanga ya asili ambayo yanalazimisha kusiwe na mashabiki uwanjani, lakini mechi lazima itangazwe. Itukumba hiyo kwenye janga la corona, wote mnajua kuna mechi zilichezwa mashabiki hawaruhusiwi kuingia uwanjani. Huwezi kuacha kutangaza kwa sababu mashabiki hawapo. Kwa hiyo wewe jiandae kutangaza kama mashabiki wako wachache au wako wengi. Wakiwa wengi ni nzuri zaidi kwa sababu inakuongezea hamasa, lakini hata wakiwa wachache unakwenda nao. Na mechi yoyote kwa mkoa wowote wa Tanzania ambapo Simba au Yanga wanacheza, hiyo ni full house. Una uhakika lazima watu wapo. Kwa sababu hizo timu zina mashabiki wengi. Mechi ngumu ni zile ambazo nakutana timu ambazo zina mashabiki wachache. Kwa sababu hamna timu ambayo ina shabiki kabisa, kwa sababu hamna mechi ambayo imechezwa kukawa hamna hata mtu mmoja uwanjani. Kwa kuna timu zenye mashabiki wachache na ambayo ina mashabiki wengi. Ukipata mechi yenye mashabiki wengi basi unatiririka vizuri kwa sababu wanakuongezea zile vibes, nyuki zile unasikia kama nyenze wanalia masikioni, zile zinakuongezea kidogo na wewe mdadi wa kutupia maneno. Lakini hata pesi yako inaongezeka kwa sababu la sivyo utamezwa na sauti ya mashabiki. Kwa lazima na wewe pia pesi yako inakuwa juu. Ile nilikuwa
Sasa Pascal Evarist Kabombe, tutoke huko kwa mashabiki tuchagize Kabombe dakika za jioni, dhamani akiitwa Baba Mkanyi mwanao. Yani ulitengeneza upekee wa aina gani mpaka ukacreate kitu cha aina hii? Kuna mtu alikaa au kulingana na ule uwezo wako mkubwa wa utangazaji uliamua kufumbua kitu cha aina hii kujitofautisha na watangazaji wengine?
Unajua miaka ya zamani hakukuwa na mechi zinachezwa usiku. Wakati sisi tunasikiliza mpira inatangazwa na Radio Tanzania Dar es Salaam ambao sasa TBC. Kwa hiyo mara nyingi wakati mechi inakaribia kuisha huwa tayari na kigiza kinaanza kuingia. Umeelewa? Ehe. Kwa magoli mengi yakikuwa kifungwa linakuwa ni goli ambalo unaona da jamaa amekuja kupata goli jioni. Sasa kupata goli jioni, hata mimi ningesema goli la jioni bado hauna utofauti. Kwa hiyo mimi nilichofanya ile jioni ili iwe tofauti ni kuiongezea 0-0, yani kuongezea OO ziwe nyingi. Ehe. Kwa baada ya kusema go, mkasema jio. Umeona, umetoka kwenye go umeenda kwenye jioni. Kwa sababu unakuta dakika 88, 89, 90 labda au 90 plus kutegemeana na dakika za nyongeza ambazo zimewekwa. Kwa zile ndo unatambaa nazo. Haikuwa kitu cha haraka haraka watu kukishika. Mechi ya kwanza nilifanya Tanga kidogo, nikaja nikafanya Chamazi, kaenda enda, lakini baadaye mara ya tatu sasa ndo ikakamata. Nilipoenda kwenye Kombe la Mapinduzi ndo ikawa mtelezo. Kwa sababu kama vile walikuwa na wenyewe wamepania kwamba magoli yote yanafungwa dakika 87 kwenda juu. Kwa hiyo ile ndo ikashika nchi nzima. Nashukuru, yani mpaka mtoto mdogo akiniona tu anakutania, yani hata badala ya kuita Kabombe anasema jioni, afu kanakimbia, si unajua ile ya kitotototo. Kwa hiyo ni ubunifu, lazima utengeneze kitu ambacho unasema identity, lazima utengeneze utambulisho wako wewe ni upi, yani mtu akikuona anakutambua kwa vipi. Si vibaya, unajua kuna mtu anaweza kusikia unatangaza sema da, tangaza kama Kabombe, tangaza kama Baruani Muuza, anatangaza kama Baraka Mpenja, tangaza kama Ngoda, anatangaza. Ni nzuri kwamba unaweza kutangaza, lakini wewe unakosa njia yako. Kwa nini watu wasiseme wewe unavotangaza kuna watu wengine wanatangaza kwa kukuiga wewe? Kwa sababu gani? Weka wewe mark, weka alama yako, alafu wengine wapite kwako. Lakini sasa kwa mfano mimi natangaza labda kwa mfano kama Baraka Mpenja, hakuna mtu yote ambaye yuko chuoni sasa hivi atataka kutangaza kama mimi, kwa sababu mimi yenyewe natangaza kama mtu mwingine. Wewe sijui umeona. Lakini ukishakuwa na aina yako ya utangazaji, Wale ambao wako chuoni na wenyewe wanajitafuta watatamani kupita kama wewe, akifika naye ataboresha, atachukua cha Kabombe, Mpenja, Ngoda, Kidedea, Mwakalobo, anavikusanya, anatoka na kitu kimoja na yeye amejipata. Ndio inakuwa hivyo hivyo, yani ndio rotation ambayo inatakiwa iwepo. Cha muhimu ni unamuiga mtu baadhi.